Ni kisa ambacho kimeibua joto la kisiasa katika kaunti ya Nairobi. Kisa kilichotokea wakati ambapo Rachael Shebesh aliwasili katika afisi ya gavana wa jiji la Nairobi kwa lengo la kuwatetea wafanyikazi wa baraza la jiji ambao wamegoma kwa muda wa siku 5 sasa.
Atoke! Atoke nje!
Madai ambayo Kidero alijitia hamnazo.
I don't remember slapping anybody or all I know that there was a scuffle, people trying to enter into my office, a group of people, very many.
Lakini chama cha wabunge wanawake kimejitokeza kukashifu hatua ya Kidero dhidi ya mwenzao na hata kutisha kuchukua hatua za kisheria.
Gavana Kidero lazima aondoke ofisini. Haikubaliki kwamba gavana anaweza kutumia violence ama anaweza kumpiga kofi memba ambaye ni mwanamke wakati wa utatanishi.
Have you ever seen a member of parliament outside that gate slap any of those people? That's not the way to resolve issues. It's not the way at all.
Ni ngoma ambayo ilichezwa na kuungwa na viongozi wa upande wa wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi.
The best and the honorable thing he can do is to step aside and actually present his resignation as the governor of Nairobi.
Haya yakijiri, makundi ya wanawake yaliandamana nje ya afisi ya Kidero wakilaani kitendo hicho. Lakini kamati kuhusu haki na masuala ya sheria katika bunge la Nairobi imesema kuwa hatua ya Shebesh kufika katika afisi ya gavana akiandamana na wafanyikazi wa baraza la jiji lilikuwa la kisiasa.
Katiba ya Kenya hairuhusu mtu kuweza kuingia katika ofisi ya mtu na kufanya mambo bila kuwa na kibali.
There is no evidence that the governor slapped Honorable Rachael Wambui Shebesh, and he should not be condemned on gender lines.
Duru zilituarifu kuwa Kidero alikuwa ameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Central akidai kuwa Shebesh alimguza sehemu nyeti, huku Shebesh akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha bunge akidai kuwa alikuwa amezabwa kofi. Kwa sasa uchunguzi unaendelea. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.